Katika hii tasnia ya masuala ya halali, hatuangalii halali tu kwa maana ya sheria ya dini inasemaje, lakini tunaangalia vile vile tayyiban, vimetengenezwa vipi. Kinaweza kuwa kitu ni halali, lakini kimetengenezwa kwa njia ya uchafu, kimechanganyika na uchafu, pale ule uhalali unaondoka. Kwa hiyo usafi na usalama wa kitu, wa bidhaa, una umuhimu mkubwa kuliko ule uhalali wa bidhaa yenyewe saa nyingine. Kwa hiyo hapa tunazungumzia swala la ufanisi. Na dini yetu tukufu ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, karne 14 zilizopita imelizungumzia hili kwa uwazi kabisa. Hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inahusiana na mkutano wetu huu wa leo na halal industry. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amefaradhisha wema katika kila kitu, na hapa ihsani imetumika kama quality. Fa idha qataltum, mnapokuwa mnawachinja wanyama, mnaua wanyama, fa ahsinu alqitla, basi chinjeni kwa quality, chinjeni vizuri. Wa idha dhabahtum, na mnapochinja wanyama, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri katika kuchinja, chinjeni vizuri. Waliyahidda ahadukum shafaratahu, mmoja wenu anoe vizuri kisu chake anapotaka kuchinja. Waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe mnyama anataka kumchinja. Kwa hapo utakuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imezungumzia quality, kufanya kitu kwa ufanisi, lakini imezungumzia rahma. Unapotaka kuchinja, chinje mnyama, noa kisu chako vizuri, mstareheshe mnyama. Mstareheshe maana yake nini? Yaani asihisi yale maumivu. Kama ni kisu kikali kipite moja kwa moja. Na hapo wanachuoni wakazungumzia uhalali wa nyama zinazochinjwa kwa, sio kwa zinazochinjwa, lakini mnyama anayechinjwa kabla ya kuchinjwa akapitishwa katika umeme, katika shock ya umeme. Europe huwezi kuchinja tu mnyama moja kwa moja, wanasema wenyewe wana huruma sana kwa wanyama, kwa hiyo ni lazima kwanza apoteze fahamu. Akishapoteza fahamu anatoka ndo anachinjwa. Kwa hiyo wanachuoni wamelizungumzia kwa kina sana kusema kama ni huruma kwa wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita ashazungumzia hadithi ya kuonea huruma wanyama. Sasa wanachuoni wakaja na fatwa kwamba kama kuku au mbuzi akapita katika shoki ya umeme ikamlewesha tu, halafu akatoka akachinjwa, hiyo ni halali kuliwa. Lakini kama akapita katika shoki ya umeme akafa moja kwa moja, hiyo ni haramu, hata kama atatoka pale atachinjwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa tuviangalie kwa kina na tuangalie nia tukufu ya Kiislamu inasemaje katika masuala hayo.